Baba amefanya business, ijapo watu tunajua nyumbani ambayo walikuwa na majina ni wao, mastation ya mafuta, mahoteli kubwa, magari, vitu. Sasa walipoanza kumpiga baba, ameenda Dubai, China, amenunua vitu. Ninaweza kusema hiyo meli ilikuwa amejaza mizigo yake peke, makontena, kontena imejaza mizigo. Ile kontena inatakiwa waikore, wajambazi waitokee, waibe yote. Mzee akabaki ana kitu. Mzee amechukua pesa ya deni ili akomboe vitu vyake, vinakuja na vitu vimeibwa. Vile vilikuwa vinakuwa njiani na treni, moto. Mzee amebaki. Mtu alikuwa na jina, kwa ajili atafute njia kani anaweza kupata vitu, aende kwa ile agent aliyokuwa analipia mzigo ili waanze kusamba wamlipe vitu. Inatakiwa utumie pesa. Wa madeni wakakuja aibu, station ya mafuta wamenyang'anya, manyumba wamenyang'anya, akabaki na nyumba moja ya kuishi. Mzee akakosa na gari ya kutembea. Mzee akaingia, mzee akakaa. Sisi ambao tulikuwa tunawaogopa tukaanza kuabudu kanisa moja, tukaanza kuomba wote pamoja, tunaanza kufunza kuhubiri wote nao watu wa majina. Sasa sikiliza muujiza. Mtoto wake walipompa uchawi, uchawi ulikuwa aje? Walienda kuchimba shimo, wewe peke yako, walikuwa watatu wamechimba shimo, huyu anachimba shimo yake, huyu anachimba shimo yake, huyu anachimba shimo yake, kila mtu anaingia kwa shimo lake, wanamzika siku tatu, wanawazika na watafufuka usiku wako kwa shimo juu, kila mtu amesimama, mwili wote nyeupe, manake ametoka na mwili tofauti. Kazi yao ni nini? Kuiba. Manake anapofika kwako wakusema wanaiba, yeye ana lazima na kifungu, ana lazima kuwa mlango, anaposimama anaingia upepo, mwili unaingia direct, unamupata kwa nyumba yako. Anapofika kwa nyumba anafanya vituku vyote, anaweza kurepu watoto, mke, umekaa au na chochote unachofanya, kwa sababu ni spirit. Wataiba, wanaweza kuambia ipika chakula na watu wanasikia. Unaipika chakula wanakula, kisha wanabeba vitu ambavyo ni pesa nini. Hata kama umeficha pesa mahali wapi, wakifika wanahisi harufu ya pesa, wanaenda wanatoa, kisha wanaenda na hiyo pesa wanayoiba inaenda tu kwa ulevi, inaenda tu kwa hiyo mambo tu hivyo. Sasa ikafika viwango katika uchao, wakakata nguvu yake ya wanaume, akabaki ana nguvu ya wanaume. Sasa akapatana na watu ambayo walikuwa wanahitaji maisha ya wamama. Wakati tunasema tutoto twa mwezi moja, ama wakati uko kwa wakati wako, si wakati ya kucheza, ni wakati ambaye uko open ulimwengu wa roho, kwa sababu ni baraka za Mungu.
Si kitu ya kucheza nayo, si kitu ya kuambia mtu yoyote. Sasa alipopatana na watu ambayo walikuwa wanahitaji hiyo damu na wanamlipa kwa sababu yeye ni mchawi, wanamtuma ende usiku kwa malaya. Ni kumaanisha kwamba ukipata malaya ambaye ako ile wakati, wewe upite na yeye, lakini utuletee chombo chochote utatumia, kama ni andikatifu, kama ni nini, utuletee. Hiyo tu wanamlipa. Maana yake yeye anapofika, ndio kwa maana tunasema miguu yetu ina mipaka. Hapana, mimi sikunywake tena pombe, nilikuwa tu kwa bar, nilikuwa nakunywa soda, wanjo walikuwa wanakunywa. Miguu yako imesha kanyaga mahali pale, ile maroho yote iko pale na wewe uko connected. Kwa hiyo kuna mahali ambapo miguu ya Bwana wa Mungu haiweze kukanyaga.
Amen.
Wadada ambayo wanaenda kutafuta maisha, ako ile wakati ama imemstukia tu, amekuwa hapo, imemstukia. Ule bwana anapokuja, yeye atajuaje ya kwamba huyu ako ile wakati? Anapomsalimia anajiishi kwamba ako mwanaume, lakini akukushika anasikia kwamba ako hivyo, awewe hauna shida. Akikushika anajiishi ako na nguvu, anasema huyu basi, hata ukimwomba pesa ngapi atakupa. Lengo lake amalize, ende atoe. Acha nikwambie, alipotoa ushuda, kuna wadada ambaye wameshawahi kupita na yeye na wamepata ndoa lakini hawana mtoto. Tulikuwa nao wote kanisa moja, na wale wadada walikuwa wanaisha kwa bar, kwa guest, watu wa kulipa kwa guest. Na yule bwana alikuwa amejulikana sana na watu walevi na wale wadada. Manake yeye anapofika anatoa. Mwanamke anaokuwa mjamzito mwezi moja, na si mimba yote, si watoto wote, yeye atajua direct anapopita naye anabeba anaenda. Ule dada mimba inabomoka hivyo imeenda, wao wamechukua wameenda. Ule bwana hakukuwa anasikia kanisa ni nini, hakukuwa anasikia kanisa ni nini. Ule bwana aliokoka kwa mwimbaji ambayo anakuwa mshirika wa kanisa letu, mwimbaji. Kwa sababu uimbaji huko njia mbili ama tatu. Kuna waimbaji ambayo Mungu amechagua, kuna waimbaji wanatamani kuimba, kuna waimbaji ambayo ni kipaji. Lakini anaochaguliwa na Mungu akiimba anafungua watu. Hata ukisikia kanda tu, hata ukisikia kwa YouTube, hata ukisikia kwa Facebook, direct unajazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ule bwana walifika viwango, maana yake kila siku inatakiwa ibe, wasipoiba hawana amani. Sasa acha nikwambie, wameenda hadi mahali wa padre wanaishi, wanaitwa ni nini? Mahali wamekaa wa padre na wadada hawa wadada wengine wa sister ya wameenda kuiba huko, na kile wameenda kuiba wamekosa kia kuiba, wameiba hiyo vimanguo, makanzo tu, wameuza hiyo vitu vyao vya kufanya hivyo, hiyo yao ya kula ndio wameiba hiyo. Sasa wanapotoka hao wengine walikuwa 7, wanne wakapigwa masasi wakakufa, watatu wakaenda.
Wakashika moja na wakaanza kutafuta wawili, na walikuwa wanapotea. Ukishika anapotea, kwa sababu walikuwa wamekufa, wamefufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, nilikuwa naambia mtumishi fulani, akamwambia, unajua sisi huku hatuombe sana kwa sababu hatujajua uchawi na hatujasikia mtu anakiri uchawi. Ndio kwa maana ama tunajua matendo ya uchawi, mtu anakiri anaomba msamaha kwa mambo ametenda, kwa sababu hatujawahi sikia. Ukisikia utakuwa mwombezi. Ijapo leo sisi maisha yetu tumeweka kwa maombi, kwa sababu tumepitia, tumeona, tumesikia. Ndio kwa maana kwetu wanaomba, hakuna kitu ambacho tunaweza kucheza nayo kama maombi. Mke ni muomba, mume anaomba, na watoto wote. Msipoomba mnafungua mlango. Kuwaroga ni mchezo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Yule bwana akatembelea rafiki yake, kwa sababu hakukuwa anatembea mchana. Alipotembelea rafiki, amekaa dakika chache, mke wake, kwa sababu sisi kwetu kanisa letu tunaomba kila siku, ni maombi. Tukiingia maombi, jasho, viatu imetupwa huku, wanaume wanaomba. Ninaona wanaume sisi tunaomba, tunaangalia pesa tunayo kwa mifuko, na ukiangalia mtu mwingine hana pesa, ni deni, loni imempita kichwa. Lakini utaona wanaume wana pesa, wana makazi nzuri, tunakimbia maombi. Saa ya maombi imefika, tunakimbilia maombi. Kwa sababu hiyo gari unayo si kwa nguvu zako, hiyo nyumba unayo si kwa nguvu zako, hiyo kazi unayo, business unayo si kwa nguvu zako. Mungu amekupa. Kuna wengine kwa ajili ya kuvipata hawalale usingizi, wameenda kwa miungu mingine. Lakini kama Mungu ametupa sisi, inatakiwa tumwabudu, inatakiwa tumuombe, inatakiwa tumtegemee, inatakiwa tumtafute usiku na mchana. Ule bwana miguu yake ikakanyaga kwa nyumba ya mwanamke ambaye anaomba. Na alipotoa chakula akawaambia kwamba mfanye haraka twende. Ambie mume wake niende kanisa. Sasa akaweka mwimbo. Akaweka mwimbo. Maana yake tulikuwa na crusade ya 2014 na ile mwimbo ikawekwa. Walemavu walitembea, vipofu waliona. Sasa wakaanza kuweka ile mwimbo kuonesha vile ule bwana amekaa hivi anakula, anastuka. Na akasema na mimi ninaenda hii kanisa. Ile siku aliyofika ni deliverance yake. Na hakujua kwamba ni kanisa baba yake yako. Hakujua kwamba ni kanisa baba yake ako. Baba yake vitu vimeisha. Uchawi. Uchawi. Lakini kijana alipoombewa, kisha akachukua, akapeleka, akaanza kukiri ya kwamba nilipokuwa naomba, nimesikia roho imefika ndani mwangu, imenikata kamba ambaye alikuwa amevua kiunoni. Oh, waombezi, tutafuteni Mungu. Tukiomba hapa, kama mtu ana uchawi wake anakuja kuutoa hapa. Tutafute Mungu yuko. Kama vile tulifanya maombi ya 21 days, mtu akaleta uchawi wake. Tuombe, tuombe watu wajue nguvu ya wachaguliwa wa Mungu. Si maneno, si kuongea, si kutusiana. Inatakiwa maombi ifanye kazi. Watu waokoke, wamjue Mungu, watu wabadilike. Ni sisi tunaochana nguvu za Mungu. Tunapoomba mapepo inatoroka, mapepo inakosa amani, wagonjwa wanapona. Hatuna injili ya history, tuko na injili ya demonstration.
Natakiwa nguvu za Mungu zionekane. Ndugu akatoka akaanguka, na alikuwa mzito, akaanguka. Deliverance ikaanza. Watu wangapi waliweza ule mwanaume? Kwa sababu alikuwa amekufa, vya kumeza meza, vya kuvua amevua, vya kuchanja amechanja. Ni watu unapika masasi kwa mwili inaanguka. Ni watu ambaye anapokimbia kisika kwa viditi anakuwa kijiti au muone. Lakini maombi si kwamba aliweke mkono, maombi tunafanya maombi. Si tulikuwa kikundi tunaitwa wafukuzaji wa mapepo. Kwa Kifrenchi tunasema kwamba chasseur de démons. Tulikuwa hii kikundi tukianza kuomba tunazunguka macho hivi. Si mwombezi wa kuomba anaweka mkono kwa mfuko. Amejaa mapepo, imempepa, imeua mwili. Si mwombezi anaomba anajikunya kwa kichwa, mwili. Lakini unapojaa na Roho Mtakatifu aone kushoto ama kulia, kwa sababu nguvu imekushukia. Huku mbele ya mvita unakomboa watu, kwa sababu wewe ni mchaguliwa wa Mungu. Mchaguliwa si jina, mchaguliwa ni kazi. Na kazi si kwa nguvu zako, ni mamlaka Mungu amekupa. Tulipokuwa tunaomba, mwanaume kabla mchungaji baba yetu amfikie, yeye ameshajikata. Nguvu za maombi. Nina uhakika nimepata kiu ya kumtafuta Bwana. Ninapata kiu ya kumuomba Mungu. Hiyo neema Mungu akuachilie kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu Mungu akuachilie kwa jina la Yesu. Tunapokuwa kipindi ya mchaguliwa wa Mungu, nguvu za mchaguliwa wa Mungu, Mungu achilie hiyo nguvu, Mungu achilie hiyo neema kwa jina la Yesu. Usikuwa mtu mdhaifu. Hadi lini? Mchaguliwa wa Mungu si hivyo. Mchaguliwa wa Mungu ana mamlaka, haogopi. Ni mtu anaopambana na vita kila siku. Si kwamba hapana itakuwa kiro Friday, itakuwa kiro Jumapili. Hapana, wakati wote uko tayari. Ukiongea watu wanasikia kwamba mtu ameongea. Yule mtu ni mtumishi wa Mungu. Ndugu alipoleta kuleta kumadhabahu, wakaanza kumuombea, wakamuombea hadi akasikia, akaomba mic. Aliposema kwa mic, akaanza kusema mambo yake. Baba yake amepiga magoti, anaanza kulia. Na baba yake alisema kwamba nina mtoto wangu ni mchawi, sijui alienda wapi, kwa sababu ya kukuwa na simu. Kijana hawezi kuwa na simu kwa sababu atashikwa. Maana yake yeye kutembea kwake amekufikia kama ni rafiki yake, na hapa hawezi kufanya mali pamoja dakika 10 20. Haamini watu wote, na akifika kwako unakuwa na uoga katika familia yao. Na baba aliongea hivyo, kisha ule kijana akaonekana. Baba alianguka chini, alikuwa amevaa kola ya upasta ambayo wa kusoma, hadi akavaa nyingine ya bishop. Amevaa hiyo vitu. Unajua kuna watu wanapenda cheo lakini hana nguvu. Na alikuwa amependa kuvaa sana. Mtu alikuwa na pesa ambaye tunaheshimu na jina, anaheshimu kabisa kabisa. Kwa sababu ya uchao tukajifika viwango moja na wadudu. Mtu aliyokuwa juu, uchao utakushusha chini, unabaki empty, na viwango ambao watakuweka utakubali. Hey. Kijana kaombea, akaona baba yake, baba akaona kijana, wakalia.
Deliverance imefanywa, mtoto anakiri, kanisa, kijana anaona baba yake, baba anaona mtoto wake, hawakuwa wanaongeleshana. Na yule mama wa kambo walikuwa wanaongelesha, alimchapa huyu mtoto, alichapa mama wa kambo, na mama wa kambo hako pale kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya wokovu mama wa kambo akampokea. Kwa sababu ya wokovu baba akampokea. Kwa sababu ya wokovu baba akampokea. Kuna mali miguu yako inapokanyaga milango inafunguka. Maana yake mali kijana alikanyaga miguu, deliverance ikafanyika. Miguu yako iliyokanyaga mali hapo usiku wa leo, Mungu alionisamehe, alionikomboa, akonekanie kwa jina la Yesu, akonekanie kwa jina la Yesu, akonekanie kwa jina la Yesu, akusamee madhambi zote, atakase miguu yako, atakase miguu yako. Kilichonena juu ya maisha yako kifunguliwe, kiachiliwe kwa jina la Yesu. Kijana sasa wao sasa njoo walikuwa, kwa sababu alikuwa na mwili na alikuwa double pignon, watu ambao wa mifupa mifupa ngumu hiyo. Sasa njoo walikuwa wa bams, walinda nabii baba yangu, wao ndio walikuwa wana security, akitembea wao ndio wanalinda. Mtu andakuwa mwizi akaanza kukiri vitu ambavyo wamefanya. Mpendwa, kuna vitu hautakula. Halo, kuna vitu hautakula, lakini sababu ya miguu yake ikanyaga nyumba. Hata wageni tunaopokea kwa nyumba zetu, inatakiwa ujue nyumba yako si mali ya kupokea watu wowote. Unapopokea mtu aokoke. Nyumba yako si mali ya kuweka masengenyo. Nyumba yako si wa kuweka mimbo yoyote. Nyumba yako si wa kuweka vitu ambavyo havifaa. Nyumba yako ni ya kuhubiri Injili.
Amen. Amen.
Hubiri. Inaweza kuwa sasa, sikiliza, kwa sababu alikanyaga kwa nyumba mwanamke. Unajua kanisa ni wa mama, kanisa ni wa mama. Dada alikuwa ameshatayarisha vitu vyake, ametayarisha mume wake akule chakula, amemungoja twende kanisa.
Amen.
Kwa sababu wadada wanapenda kanisa inayokuwa maombi sana, ili waume zao wakufa macho wasione warembo. Si hivyo? Maombi mingi ili wakufa macho, hakuna kitu kingine, asione kama ako kazini, asione wengine. Njoo maombi mnayokuwa nayo, moto moto iwachome, moto iwachome.
Amen. Amen.
Dada sasa alipokuwa ameweka ile mwimbo, deliverance ikafanya. Kama huko mchaguliwa wa Mungu, hata nguo yako unaweza kuitoa, unaomba, unapea mtu ambayo ni mlevi, unasema maneno, anapovua ulevi unatoka.
Amen. Amen.
Amen.
Chochote kinachotoka kwa mwili wako ni pumzi.
Amen.
Amen.
Usicheze na kitu kinachotoka kwa mwili wako.
Amen.
Mimi sijawahi peana damu yangu.
Amen. Amen.
Sijawahi weka damu.
Amen.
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 Yeah.
Amen.
Kwa sababu watakuweka damu ya mtu mwingine.
Amen.
Na damu ni uhai, ni maisha. Heri ni kufwe, kwa sababu kufwa ni gari inayotupeleka kwa Mungu.
Amen.
Ni usafiri.
Amen.
Usiogope kufa, kubali kufa.
Amen.
Ni safari inayotupeleka kwa Mungu.
Amen.
Sasa kitu unaweza kujiuliza, unapokufa utaenda wapi?
Amen.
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 Na usifikirie kwamba utakuwa na miaka kadhaa.
Anza kujitayarisha mapema.
Amen.
Ndio kwa maana usiku na mchana tuko kanisani.
Amen.
Si kwamba tunamuomba Mungu atubariki na vitu.
Amen.
Tunatafuta katika maombi Mungu atuwezeshe kwa jaribu yote inayokuwa mbele zetu, tusianguke.
Amen. Amen.
Ili shetani atupate.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu anamvita.
Amen.
Mchaguliwa na Mungu anatafutwa.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu anawindwa.
Amen.
Kwa hiyo usijidharau. Mali miguu yako inakanyaga, kama wewe ni mchaguliwa wa Mungu, unabii wa Mungu inatakiwa utimilika kwa maisha yako ama kwa maisha ya watu wengine.
Amen. Amen.
Na pia kuna watu wengine walaaniwa ambaye mapepo imewavua, akikanyaga kwa nyumba yako bure. Jana niliwaambia kwamba mwanza kunisikia mimi silalamikake, nikuongee kwangu hivyo. Kama nyinyi mnaongeja nianza kuongea mara tatu nne, hamtasikiaka. Naongeaka hivyo, Mungu anaponipa kitu naongeaka hivyo, ikikucha ni kuna kusudi.
Amen.
Manyumba mnayoingia, msifikirie kwamba nyumba yote watu wote walioanza kuingia ile manyumba waliingia kwa maombi.
Amen.
Hapana. Nyumba mnayoona watu wanajenga si nyumba yote inayojenga na misingi ya maombi. Hapana. Maneo yote tunayoenda kuishi, kuna ingine ni connection ambayo wanaangalia tu, wanasema atoke nyumba, atoke nyumba, atoke nyumba, atoke nyumba, akuwa hapa tutampata, kwa sababu hiyo nyumba, hiyo mahali wiko ni mahali ambapo patakatifu. Wanasema atoke, wakwazane, wakwazane, utabaki na nyumba yako utoke, unaenda kuona ingine. Mahali unaingia pale una nini? Nadhani kuna mtu niliongea naye leo, nilimuuliza una miaka mingapi kwa ile nyumba? Akaniambia, nikamuuliza una nini? Sasa ni nini inayokufanya umefumba macho?
Amen.
Kwa sababu unakontroliwa. Amen.
Amen.
Ya. Ya. Angalia, usifikirie kwamba design ya kumuona Mungu sisi wote tutaona Mungu namna moja. Never, koma. Usifikirie kwamba gisi jirani wako amemuona Mungu, ameshuhudia makuu ya Mungu, ndivyo na wewe utaona. Never. Ilianza na Adamu na Hawa, gisi walivyomuona Mungu. Walimuona Mungu kwa njia gani? Walimsikia anatembea.
Amen.
Wanasikia anatembea.
Amen.
Wanamsikia anatembea.
Amen.
Si vile Ibrahimu alimuona. Ibrahimu yeye anamuona kwa njia gani? Amepokea watu watatu.
Amen.
Amepokea watu watatu. Manake kila mtu anamuona kulingana shida zake, kwa hali yake.
Amen. Amen.
Yeye ameona watu watatu, si kuona wanatembea. Watu watatu, mmoja akasema mke wako mwaka kesho muda kama huu atazaa. Akamuona Mungu kwa njia yake. Meshake, Shadraka, Abednego, mtu wa nne alionekana kwa moto, uso kama wa mwana wa Mungu.
Amen.
Walimuona kwa njia yake, si vile Ibrahimu aliona.
Amen.
Daniel alipoweka kwa simba, vile alivyomuona ni tofauti.
Amen.
Hata mitume vile walivyomuona ni tofauti na vile Paulo alimuona.
Amen.
Ninapomuona kijana anayoita Yohana, alipofika Roho Mtakatifu akamchukua hadi kwa ile ya Patmos. Alipompeleka mahali pale, nimeshinda kusema kwa Kiswahili njoo kwa maana nimeongea. Alipofika kwa ile ya Patmos, akaona Wazee 24 wakubwa viumbe vinne wamezunguka wanaimba hosana, lakini kuna kitabu ambacho kimeachilia. Wanatafuta ni nani ambayo anaweza kupungua hii kitabu na aseme vile viko ndani. Hakuna hata mtu.
Amen.
Hakuna. Lakini kuna mwana kondoo.
Amen.
Yeye aliona mwana kondoo.
Amen.
Yeye aliona mwana kondoo.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba vile tunavyokuwa, vile tunavyomtumikia Bwana, kila mtu anamuona Mungu kwa njia yake.
Amen.
Sijajua kwamba wewe unamuona kwa njia gani. Katika maombi haya, uone huyu Mungu katika ndoa yako. Uone huyu Mungu kwa kazi yako. Uone huyu Mungu kwa huduma yako. Katika maombi yako, katika kizazi chako, kwa safari yako, umuone Bwana, umuone Jehova, umuone kwa hali yako.
Amen. Amen.
Joshua, Mungu akatumia Musa akapasua maji na fimbo. Lakini Mungu alipomwambia Joshua, popote nyao ya miguu yako itakanyaga, utamiliki mahali pale.
Amen.
Sasa walipokuja wakaona mto imesimama, na mto unaposimama haiwezi kuvuka bure, inatakiwa wachaguliwa 12.
Amen.
Jo wanayobeba sanduku la agano.
Amen.
Sanduku la agano inaonyesha kwamba ni Mungu katikati yao.
Amen.
Ni nguvu za Bwana katikati yao.
Amen.
Wanaochukua nguvu za Mungu ni wale ambayo wanaochaguliwa na Mungu.
Amen. Amen.
Kama umechaguliwa na Mungu, umeshika agano ya Mungu, unajazwa na nguvu.
Amen. Amen.
Ukishika agano ya Bwana, unajazwa na nguvu.
Amen. Amen.
Ukishika agano, umejazwa na nguvu.
Amen.
Kwa hiyo popote unapokanyaga miguu, vizuizi vyote vinabomolewa.
Amen.
Mimi nilikataa. Nilipofika mti huu, nilisema mti unikubali.
Amen.
Nikautembea usiku na chupa yangu ya maji. Naomba. Sijaijua vizuri, nazunguka huyu mti. Nikasema nitaacha jina langu kwa mti huu.
Amen.
Nikatembea peke yangu.
Amen.
Nikatembea, nikatembea, kwa sababu nilikuwa nimesema kwamba ninaenda. Kwa nini ninajichoma hivyo? Kwa nini? Hasi maisha yangu nitaenda. Lakini nikasema hapana. Kwa nini Mungu amenituma hapa?
Amen.
Kwa nini nimefika hapa?
Amen.
Nina vile ninavyoona Roho wa Bwana ananiambia kwamba nikapa. Jambo la kwanza miguu yangu.
Amen.
Kasema acha nimiliki.
Amen.
Nikatembea, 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 nikatembea. Kunaisha. Ya pili sikuingia basi juu maba, nikaingia wapi? Kumadhabahu. Miguu yangu ikafika kumadhabahu.
Amen.
Ya tatu milima.
Amen.
Sijui magesti hapa. Gesti ninayojua ni ya kwanza nilipofika salama.
Amen.
Miguu. Manake mali unapokanyaga ni njapo ni pazuri, we unamiliki. Injapo ni pabaya, wananyonya kila kiko ndani mwako.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu ajitambue. Mchaguliwa wa Mungu anatambulika.
Amen.
Na wanaomuona.
Amen.
Aweze kujitambua, lakini wanaokuona ndio watakutambua kwa kila kinachotoka ndani mwako.
Amen.
Haijalishi kwamba umetoka maneo gani, lakini kama umechaguliwa na Mungu, acha nikuambie, watu watafuata nguvu ambayo Mungu ameachilia ndani mwako. Acha nitabirie mtu kulingana na nguvu Mungu alionipa. Chochote umekuja kutafuta mahali hapa, maro yote iliyokuwa imekufuata, maro yote iliyokuwa imekuvaa usiku wa leo, out, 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 out. Msome, atusomee Joshua 3. Tusomee Joshua 3 ili usikie vizuri. Anzia 11 hadi 17. Joshua 3. Ninakwambia haya maombi yana nguvu. Haijalishi wingi wa watu, wachaguliwa si wingi.
Amen.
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 Wachaguliwa si wingi.
Amen.
Wachaguliwa ni wachache. Mungu atumika na wingi.
Amen.
Mungu anatumika na wachache ili kuonesha nguvu zake.
Amen.
Wewe ambaye miguu yako imekanyaga usiku wa leo, Mungu anatransform miguu yako.
Amen. Amen.
Mungu anaitransform miguu yako.
Amen.
Inakuwa makinga ya silaha ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Imekuwa makinga ya silaha ya Mungu.
Amen. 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 Amen.
Inatakiwa Mungu atransform miguu yako ili unabii utimilike.
Amen.
Si kitu kingine, ni miguu yako. Ni kumaanisha leo mkambi yao kuna mtetemeko.
Amen. Amen.
Aya, miguu yako hiyo vile umekanyaga mahali hapa, mkambi yao kuna mapinduzi, kuna mtetemeko, kuna mtetemeko.
Amen. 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 Amen.
Aliyekalia maisha yako, aliyekalia ndoa yako, anachechemeshwa, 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 anachechemeshwa kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
Elisha baada ya kutabiri ya kusema ya kwamba kesho muda kama huu, masaa kama haya, unga kile moja itakuwa shilingi 5. Kuna watu walikuwa na cheo, kuna watu walikuwa na uwezo, kuna watu walikuwa na pesa, walizarau, hawaamini.
Amen. Amen.
Lakini mtumishi wa Mungu ameongea.
Amen.
Kwa ajili Mungu kutimiza unabii, alitumia miguu ya watu.
Amen.
Nipe mema.
Amen.
Alitumia miguu ya watu.
Amen.
Wao walipokuwa wanatembea ni watu walitupiwa na watu walizarauliwa. Mungu akakubali kutumia miguu yao.
Amen.
Maskari ambayo walikuwa na chakula, ambayo walikuwa wanatetemekesha hawa, wamefunga, waliposikia mungurumu wa miguu yao, hawakusikia miguu, hawakusikia wenye ukoma, walisikia majeshi.
Amen. Amen.
Mungu afanya miguu yako mtetemeko, mtetemeko, mkambi ya wachawi wa kizazi chako, wa familia yenu ya Lodwar Turkana.
Amen. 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 Amen.
Mungu afanya mtetemeko kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina Yesu.
Popote walioweka udongo wa miguu yako leo, Mungu afanye mtetemeko, waachilie kilicho chako, waachilie maisha yako, waachilie maisha yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Hautakufa unaishi, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Wenye ukoma hawakukuwa na value, kile walichokuwa wanaongoja ni kufa, na walijisemezea wao ya kwamba tukikaa hapa tutakufa, tukirudi huku tutakufa. Lakini kuliko tuikaa, kuliko turudi, tusonge mbele.
Amen.
Mpendwa, songa mbele.
Amen.
Songa mbele.
Amen.
Acha nikwambie, vizuizi vyote vinavyokuwa mbele yako usiku wa leo, unaposonga mbele, kuna nguvu inapasua njia, kuna nguvu inapasua njia, kuna nguvu inapasua njia, kuna nguvu inapasua njia.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Amen. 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 Amen.
Oh mpendwa, acha nikuambie, nikikumbuka kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anachukua mapicha. Unajua ile kitambo eh? Ilikuwa ni picha, mke wake anaipika hii mandazi, ndio maisha yao. Lakini Dudu anapanda ndege anashuka, Dudu anapanda mainchi anashuka. Siku moja ikabadilika.
Amen.
Dudu maisha ikaharibika kabisa. Wao wakainuka, Mungu akawasaidia, wakapata pesa, wakaanza. Mimi nilikuwa nakuja na vitu, mke wake anachukua deni, anachukua ile ya mwage nje, kuna jaza store, anamwaga nje ili jioni akuje ache pesa, kesho akuje achukue gunia nyingine mbili aweke nje. Lakini wakati pesa zilisha, wao wakaanza pia kusafiri.
Amen.
Ule mume aliyokuwa anachukua picha wakaanza kusafiri.
Amen.
Siku moja akaniona, siku moja akikaa na watu, akaongea lugha ingine ambayo hakujua kile alichokuwa anaongea. Akasema Dudu ako chini.
Amen.
Oh, Dudu ako chini. Watu walikuwa wanaongea wanasema tumuone tena, akasema ako chini. Nilipomtafuta nikasema sitakuwa sana naye kwa sababu nilikuwa nimeshaokoka.
Amen.
Sisi tumeokoka mu mateso.
Amen.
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 Na nilipompata nikamwambia mzee, nilipata mjumbe wako.
Amen.
Lakini uzuri niko chini kuliko niko kwa hewa.
Amen. Amen.
Kwa sababu kama uko kwa hewa hauna msimamo. Kama niko chini maana yake nina nguvu.
Amen.
Nikamwambia niko na address.
Amen.
Ukinitafuta utakuja kwangu, lakini wewe unapangia.
Amen.
Na nikisema leo niuze nyumba yangu, niko na pesa mingi.
Amen.
Nitaanza tena business kukuliko. Kwa hiyo mimi siku hewani, niko chini, uliongea vizuri, lakini haukuelewa kile ulichotabiri juu ya maisha yangu.
Amen.
Siku moja Mungu akafanya neema. Mungu akafanya neema. Rafiki yangu moja akauza nyumba. Mimi ndio niliwaunganisha. Huyu akatoa chekumi akanipa, huyu akatoa chekumi akanipa. Nikasema hii ni capital, nikasafiri. Siku moja tumepatana na mzee Tunduma, Tanzania. Niko kwa boda, nimevaa shoti yangu, nimebeba bagi yangu ya kalikileta na pesa nimeweka. Boda, he? Wewe hapa? Nikasema niko hapa.
Amen.
Niko hapa.
Amen.
Unatoka wapi? Nasema kule wewe unakoenda.
Amen.
Lakini mimi sisifiki hapa, mimi ninaenda.
Amen.
Akasema kama umeamuka Mungu yuko.
Amen.
Nikamwambia bado sijakuwa chini.
Amen.
Sijakuwa kwa hewa.
Amen.
Niko. Acha nikuambie, yule aliyokunenea ya kwamba kwako kunaisha, ninakuambia mchaguliwa wa Mungu akufake.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu akufake.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu akufake.
Amen.
Hautakufa.
Amen.
Sema sitakufa.
Sitakufa. Amen.
Musa ni mchaguliwa wa Mungu. Hata Musa alipotea si kumaanisha kwamba Musa amekufa, kwa sababu Joshua yuko.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu hakufi.
Amen.
Hakufi.
Amen.
Kwa sababu Mungu anataka atimize unabii wake.
Amen.
Ninakwambia, ijapo katika familia yenu kuna yule aliyoingiza laana, wewe unaingiza baraka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wewe unabadilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unawainua kwa jina la Yesu. Wewe unaponya mioyo yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaachilia utofauti kwa jina la Yesu. Yoshua 3:11-17.
Tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote.
Sanduku la Bwana wa dunia yote. Sema niko mchaguliwa wa Bwana.
Niko mchaguliwa wa Bwana.
Nina agano na Bwana.
Nina agano na Bwana.
Nguvu za Bwana zinitangulie.
Nguvu za Bwana zinitangulie.
Mwezi huu wa nne, nguvu za Bwana zinitangulie.
Mwezi huu wa nne. Nguvu za Bwana zinitangulie.
Popote ninapokanyaga, nguvu za Bwana zinitangulie.
Popote ninapokanyaga, nguvu za Bwana zinitangulie.
Kwa nyumba yangu, kwa ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, kwa business yangu, nguvu za Bwana zinitangulie, zinitangulie, zinitangulie.
Kwa nyumba yangu, kwa ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, kwa business yangu, nguvu za Bwana zinitangulie, zinitangulie, Kwa jina Yesu.
Kwa maombi yangu, nguvu za Bwana zinitangulie, zinitangulie kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Amen.
Na naamini baada ya hii maombi sitakuwa tena mchaguliwa kawaida.
Amen. Amen.
Kuna nguvu za Bwana zinatangulia.
Amen.
Kwa kazi ya Mungu kuna nguvu za Bwana zinatangulia.
Amen.
Kwa business yangu kuna nguvu za Bwana zinatangulia.
Amen.
Kwa ndoa yangu kuna nguvu za Bwana zinatangulia.
Amen.
Kwa mipango yangu kuna nguvu za Bwana zinatangulia.
Kwa jina Yesu.
Kwa maono yangu nguvu za Bwana zinanitangulia.
Amen.
Ninaongea na watu wanaokuwa na mipango mikubwa.
Amen.
Nguvu za Bwana zikutangulie.
Amen.
Nguvu za Bwana zikutangulie.
Amen.
Watu wanaokuwa na maono makubwa, nguvu za Bwana zikutangulie.
Amen.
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 Shout fire.
Fire.
Sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12
Hey, inatakiwa Katika watu 12 ambaye Mungu atabariki katika maombi haya, wewe uhesabike.
Amen.
Ya, nilikuwa napenda amene ambaye ya songi songi, unaleta amene jirani wako anakwazika.
Amen. Amen.
Nilikuwa natafuta amene jirani anastuka ya kwamba amepokea nini. Inatakiwa amene ililishe jirani wako.
Amen.
Hey.
Amen.
Kwa hao watu 12 ambaye wachaguliwa, wa ambaye sanduku la agano linatangulia, wa kwanza kuwa wewe.
Amen.
Wa pili akuwe wewe. Wa tatu akuwe wewe. Wa nne akuwe wewe. Wa tano akuwe wewe. Wa sita akuwe wewe. Wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12 akuwe wewe. Sitakuwa cha mwisho.
Amen.
Kama kuna wabarikiwa, nitabarikiwa.
Amen.
Acha nikwambie, hata ufupi wangu, injapo watahesabu kanisa, hapana, katika 12 watanihesabu pia.
Amen.
Injapo watahesabu watumishi kwa 12 watanihesabu.
Amen. Amen. Amen.
Injapo watahesabu kwa waombezi kwa 12 watanihesabu.
Amen.
Injapo watasoma kwa wahubiri kwa 12 watanihesabu.
Amen.
Injapo watahesabu kwa watajiri 12 watanihesabu.
Amen.
Amini tu vile ninavyotangaza inakuangukia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Inakufikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Basi sasa toeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja.
Kila kabila mtu mmoja.
Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichochukua.
Hey, wale waliochaguliwa Mungu atagusa nyao ya miguu yao.
Amen.
Maana yake miguu Mungu anaachilia nguvu.
Amen.
Miguu Mungu anaachilia miujiza.
Amen.
Acha nikuambie, kuweza kwako hakutakuwa kwa akili zako, kutakuwa popote wewe unapokanyaga unamiliki.
Amen.
Mapepo yote inayozuia wengine haitakupata wewe.
Kwa jina. Amen.
Utaharibu mchao wao, utaharibu mipango yao, utaharibu uganga wao.
Amen. Kwa jina. Kwa jina.
Shout fire, shout fire, shout fire.
Fire. Fire. Fire.
Inatakiwa mchaguliwe Mungu hatetemekeshe watu.
Amen.
Kama huku mchaguliwa wa Mungu, watu wakufuata.
Amen. Amen.
Acha nikutabiri, kuna vitu vinakufuata
Amen.
ambavyo haujapanga.
Amen.
Kama vinanifuata mimi baba yako, wewe pia vinakufuata.
Amen.
Wewe pia vinakufuata.
Amen.
Ninakutabiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna watu wanajipanga mambo mazuri kwa baba yako, na wewe pia, hata wazungu ninawakosesha amani, hata wazungu ninawakosesha amani, hata wamilioni ninawakosesha amani, hata matajiri ninawakosesha amani.
Amen. Amen. Amen.
Wanakufuata, wanakufuata, wanakutafuta, wanakupata, wanakutafuta kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kama baba yako, hey, si nimejitabiria kwa ajili unabii utimilike, inatakiwa nyao ya miguu ikanyage.
Amen. Amen. Amen.
Nyao ya miguu inapokanyaga inabomoa ukuta yao, inabomoa vizuizi vyao, inabomoa vikwazo vyao, Ya.
Amen. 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 Amen.
Inabomoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani ameamini?
Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu.
Amen.
Amen.
Kilichotangulia kwanza ni nguvu ambaye ni sanduku la agano.
Amen. Amen.
Sisi watumishi tunafuata vile Roho anavyotongoza.
Amen.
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 Mwezi wa 4 hautafaulu kulingana na akili zako.
Amen.
Utafaulu kwa nguvu za Mungu.
Amen.
Yeah. Ninaishi furaha usiku wa leo.
Amen. Amen.
Hiyo furaha ninaachilia kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Jina. Amen.
Hiyo amani ninaupokea usiku wa leo kwa madhabahu haya.
Amen.
Mungu achilie amani kwa moyo wako.
Amen.
Mungu achilie amani kwa moyo wako.
Amen.
Machungu yote uliyokuwa nayo, Mungu achilie amani.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Mungu achilie amani. Mungu achilie amani.
Amen. Amen.
Mungu achilie amani.
Amen.
Mungu achilie amani.
Amen.
Mungu achilie amani.
Amen.
Mungu achilie amani kwa moyo wako.
Amen. Amen.
Achilie amani kwa nyumba yako.
Amen. Amen.
Achilie amani kwa watoto wako.
Amen. Amen.
Achilie amani kwa kazi yako.
Amen. Amen.
Achilie amani.
Amen.
Achilie amani.
Amen.
Achilie amani.
Amen. Amen.
Sitembei peke yangu.
Amen.
Ninatembea na sanduku la agano.
Amen.
Mungu wa dunia yote.
Amen.
Kama yeye ni Mungu wa dunia yote, adui ni shetani.
Amen.
Shetani haiko na ujuzi wa kuumba chochote, lakini shetani alikuwa na mipango ambaye alipokea kwa Baba.
Amen.
Na shetani si mtoto wa Mungu kwa sababu ni malaika. Mtoto wa Mungu ni mtu mfano wake.
Amen.
Shetani ama malaika hawako mfano wa Mungu. Anokuwa mfano wa Mungu ni wewe.
Amen.
Ndio kwa maana shetani ana wivu na wewe.
Amen.
Kwa njia nyingine, wewe ni Mungu.
Amen.
Aya.
Amen.
Hiyo ndio nitakuhubiri kesho.
Amen.
Wewe ni Mungu.
Amen.
Aha. Kwa sababu Mungu alimwambia Musa, nitakufanya Mungu.
Amen.
Kwa njia gani? Wewe hauko Mungu kwangu dudu, wewe uko Mungu mbele ya vizuizi vya familia.
Amen. Amen.
Hakumfanya Mungu kwa wana Israeli, alimfanya Mungu kwa Farao.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni Mungu, unapopambana na miungu itakuinamia.
Amen.
Itakuinamia.
Amen.
Unapokanyaga miguu yako, utaharibu mipango yao, utaharibu mipango yao, utaharibu maneno yao, utaharibu maneno yao, utaharibu maneno yao, utaharibu mipango yao, kwa sababu Mungu amekubadilisha, amebeba uungu, ameachilia ndani mwako, kwa sababu yeye ni Mungu wa dunia yote.
Amen. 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 Yote. Amen.
Huyu Mungu siogopi.
Amen.
Kama ni kuna yeye siogopi.
Amen.
Kama ni kufa si ni kulala.
Amen.
Si ni safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo ni heri ukufe ndani ya Yesu kuliko ukufe ndani ya dunia.
Amen. Amen.
Aha. Amen.
Amen.
Kuna mtu amenisikia vizuri?
Amen.
Aha. Kama uko mchaguliwa wa Bwana, miguu yako inapokanyaga vizuizi vyote, vile miguu yako imekanyaga mwezi wa 4, vizuizi vyote vya mwezi wa 4, Mungu anapasua.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.
Kuna connection unapatana nayo au kujua.
Amen.
Aya, hiyo meno umenipa hiyo.
Amen.
Mungu akuconnect, akutoe viwango vya chini.
Amen. Amen.
Hiyo emene izaa matunda kwa maisha yako. Ushuhudie huyo Mungu. Hiyo emene ikoseshe malaika amani mbinguni, wakupigania vita usiku na mchana, wakupe ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi wakatangulia mbele yao.
Soma, sauti yako inasikika, inatakiwa ifike kwa mtandao, watu wanaifuatilia.
Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Imefurika wakati wote, lakini kwa sababu walikuwa na sanduku la agano, mafuniko yao haiwezi kutetemekesha wachaguliwa wa Mungu.
Amen.
Hata hiyo magonjwa wamesema usitetemeke.
Amen.
Usitetemeke.
Amen.
Hata Trump amekatana pesa, usitetemeke.
Amen.
Shida ni nini? Miguu yako inaokanyaga sokoni, Inaachilia kitu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Acha nikutabiria, majirani wataama, wewe hautahama.
Amen. Amen.
Wataama, wewe hautahama.
Amen.
Watu watafukuzwa kazi, wewe hautafukuzwa kazi.
Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Nimepokea.
Amen.
Kuna wale watu niliwaambia kwamba walinitumia pesa wakati nilipata matanga, ambayo waliona kwa mtandao, wakaona, akatuma pesa kusema papa, hiyo ni ya pole, si washirika wangu. Sasa mzee, kwa hii mambo ya Trump na yeye alikuwa nje, na kuna mama moja alikuwa anamkejeli. Sasa acha nikwambie, hivi ninaongea na wewe, mzee amerudisha kazi.
Amen.
Siseme amen.
Amen.
Si mwe mnataka muujiza gani?
Amen.
Kabisa. Leo mke wake amekuja. Na bahati nzuri kuna siku nilienda kwao kuwaombea. Alisema, papa, ulipokanyaga kwa ile nyumba, ninakwambia ara furaha tunayo. Kuna mabadiliko kubwa.
Amen.
Hata watoto wake wote walikuja hapa.
Amen.
Na hivi tunaongea mtoto wao wa kwanza ako Kakuma, ameichisha kazi.
Amen.
Kuna pesa fulani iliingia, anasema papa, pesa hilo imeingia, tulikuwa tunataka tufanye 1 2 3, lakini tunaongoja 1 2 3.
Amen.
Kwa sababu kani miguu ya mtu aliyobeba agano imekanyaga.
Amen. Amen.
Injapo wao nimekanyaga, lakini wewe unakanyaga kwa madhabahu.
Amen.
Si Mungu akutumie usiku wa leo.
Amen.
Si Mungu akuone usiku wa leo.
Amen.
Mungu akutendee usiku wa leo. Mungu akupiganie usiku wa leo.
Amen.
Sema nimepokea uwezo na mamlaka kwa miguu yangu.
Nimepokea.
Ninamiliki, ninatawala, milango inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Nimepokea. Amen. Amen.
Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu na ya kusimama yakainuka yakawachuguu mbali sana, huko Adamu, mji ule ulio karibu na Serathi, na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakafu.
Wakasimama imara.
Amen.
Oh, wachaguliwa wa Mungu, msiogope vitukio vyote.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Simama.